Siku ya nne ya mashindano ya mbio za magari ya East Africa Safari Classic Rally imekuwa ni siku ngumu sana kwa madereva, lakini imekuwa ni siku ngumu kwa kila mmoja ambaye anahusika moja kwa moja katika mashindano haya, na ndio maana hata roadbook ya siku yenyewe imeandikwa hapa, the long way down, kwa maana ya kwamba safari ndefu, kilomita 670 ama 667 ambazo ndizo zilikuwa kwa siku ya leo, kwa maana ya kwamba competition section pamoja na transport section zote kwa pamoja. Safari yetu sisi ilianza saa 9 usiku kutoka Nanyuki kuelekea katika stage ya 10, ambayo stage ilikuwa inajulikana kama Ishiara, stage ya kilomita 78. Ni moja kati ya story ya stage ambayo ilikuwa ni ndefu, ilikuwa ni nzuri. Madereva walifika pale, madereva wao safari yao ilianza saa 11 na walifika pale majira ya saa 1, na wote tukawa tuko tayari kwa ajili ya kuanza stage hiyo saa 2 kamili asubuhi. Madereva walifika pale wakiwa katika nguvu, wakiwa na afya, na tulipata nafasi pia ya kuzungumza nao kuonyesha kwamba wako tayari pamoja na changamoto ambazo wameweza kukutana nazo katika stage ya 9, ya 8 na ya 7, lakini gari zao zimefanikiwa kutengenezwa kwa wale ambao wamepata matatizo, lakini kwa wale ambao gari zao zilikuwa sawasawa waliweza kuendelea na mashindano na stage ikawa imefunguliwa saa 2 kamili. Lakini hiki ndicho alichokizungumza kwanza kabla ya kuanza kwa stage hizo.
No, I mean, yesterday went well besides the punctures. I won two stages. We won two stages. So we were quick. Just got two punctures in the first stage and cost us a lot of time. So still sitting fifth overall, which is okay, considering we're not even at the halfway point yet. But just disappointing we've lost so much time in this rally so far because of punctures. Yesterday's stages were actually beautiful. The two that we won on, there were giraffes, there were zebras, it is what we consider this beautiful Kenyan race to be. So it was very cool to race on those stages and actually be quickest. But I don't know what these look like. So we'll see. We've driven a long ways to get here to these, and we're starting to move south. So I'm just going to go out there and enjoy them as much as I can.
No, we just try to go fast when we can see, and then when it's nice road, and when it's very rough, we take it very easy and try to save the car.
I mean, it's always a challenge. They were pretty nice stages. Yeah, kind of normal for that area. Some in Lolldaiga was pretty rough, but all in all, it was pretty nice.
I think today it's going to be a little bit more cautious. We have the endurance stage, so no service in between 11 and 12. So try and keep the car as in good shape and through stage 10 as possible. Have more time for the mechanics to be able to work on it, do whatever needs to be done with hopefully little to do. And then, keep it safe between.
Overall, it was a good day. No punctures. And every day without punctures is a good day. So we're happy that we didn't have any problems yesterday. Nothing big. We didn't go as quick as on the first day, which was good, because on the second day we tried the speed of Ken and Patrick, and that leads to mistakes and punctures. So we're taking it easy now, and we hope to get through today. I think today is a deciding day.
Na stage zilianza sasa, shughuli ikawa ni nzito. Bado Chaga akiwa bado anaongoza ka number 1, lakini bado huku nyuma kukawa kuna pressure kubwa sana kwa madereva wengine. Lakini mara baada ya kumalizika kwa stage hiyo ya 10 kuelekea stage ya 11 na stage ya 12, ambayo ilikuwa ni stage ya 11 ambayo ilikuwa inajulikana kama Mwingi kwenda kutokea Zombe kilomita 74, alafu stage ya mwisho ilikuwa ni Kilulu Market kilomita 100 kwenda kutokea Ithumba. Tukawa tumepata taarifa kwamba stage ya 11 na stage ya 12 zimekuwa cancel kutokana na nini? Kutokana na gari aina ya Skoda kupinduka na hivyo kusababisha hata magari mengine ambayo yanakuja nyuma kupoteza muda mwingi, kuhakikisha kwamba kwanza safety number 1, madereva wanakuwa salama, gari inaondolewa ikiwa salama. Kwa hiyo hivyo organizer wakasema to cancel stage ya 11 na stage ya 12 zote zikawa cancel. Safari ya kuanza sasa kurudi ama kuondoka kwenda Amboseli ndipo ambapo ilianza. Stage zimefungwa, njia zinabadilika. Sasa ilikuwa ni safari ndefu,
Kutoka saa 9 asubuhi mpaka saa hii tuko kwenye njiani.
Vile tuenda wapi?
Na tuenda Amboseli Racing Show.
Yote kwa ajili ya nini?
Lami kwa lami, mbuga kwa mbuga, hatimaye tumeweza kufika katika mbuga hii ya Amboseli ambapo sasa tuko hapa na magari umeweza kuyaona pale service park yakiwa tayari kabisa, kwa maana ya kwamba wako parc ferme yakiwa tayari kwa ajili ya kuanza ama kupumzika, na baadaye kutakuwa na service. Magari yatakuwa yakifanyiwa service kuhakikisha kwamba yanakaguliwa vizuri. Safari ilikuwa ni ndefu sana, hapo katikati hakukuruhusiwa kufanya service. Service iliruhusiwa tu kufanya ile stage ya 10, lakini stage ya 11 na stage ya 12 ya maana kilomita 74 na kilomita 100 hakukuwa na service. Sasa kwa nini hakuwa na service? Walisema hii ni endurance rally. Wanataka kuangalia madereva wanaweza kustahimili kwa kiwango gani kutunza magari yao katika stage mbili, lakini kwa bahati mbaya ndo stage hizo hazikuweza kuchezwa. Kwa magari hayo yalitembea kwa lami kuhakikisha kwamba yanafika hapa. Kwa hiyo safari ya kilomita 667 ndipo ilikamilika, kwa maana ya kwamba stage ilikuwa karibu kilomita 252, lakini transport ilikuwa 424. Lakini inaonekana kama vile safari ikawa ni ndefu sana, ilikuwa ni siku ndefu, unaweza kusema hivyo. Magari yote yamefika hapa. Hii ni service park ambayo tuko hapa na kila service crew wamefika hapa tayari, wamepaki magari yao na wanakwenda kupumzika. Mambo yote yataendelea kesho kwa ajili ya kufanyia magari haya service. Na sisi kama Racing Show tuko hapa kwa ajili ya kukupa update ya kile kinachoendelea katika mashindano haya ya mbio za magari ya East Africa Safari Classic au East Africa Classic Safari Rally msimu wa 10. Leo ikiwa ni siku ya 4, siku ya 5 mapumziko, siku ya 6 tutaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kukujuza nini ambacho kinaendelea katika mashindano haya, nini ambacho kitatokea, ushindani ambao unaendelea kuwepo, furaha, burudani, joto. Tumetoka kwenye baridi tunakuja katika ukanda wa joto. Huko Amboseli wenyewe wanasema ni ukanda wa joto ambapo tutakwenda kule mpaka Taita Hills mpaka mwisho tunakwenda kule Watamu kwenda kuhitimisha. Kwa hiyo endelea kuwa nasi hapa katika channel yako ya Azam Sports 1 na tutaendelea kuupdate. Mimi naitwa Captain Michael Maluwe, niko hapa Amboseli kwa siku hii ya leo na tutakuwepo hapa kukuendelea kukupa updates za East Africa Safari Classic msimu wa 10. Ciao.